Huu mpango wa Gavana Sonko wa kutupatia nduthi ni ukweli?
Eti tulitoa shilingi, wengine wanakuambia shilingi 50,000.
Unaona eh? Oh, Boni, sijui Peter Kenneth anapatiana nini na tunalipa sijui nini. Boni, sijui nini nini nini. Why would you do that?
Ah.
Na kwa nini upewe kitu? Kwa nini upewe motorbike na shilingi 10,000?
Eh? Ama kwa nini uambiwe kwamba kuna kazi lakini utoe pesa kiwango fulani?
Yes.
Eh, unaona?
Ah, wachana na hiyo story. Sasa unaona mtu amefungua sijui NGO anasema kwamba lipeni pesa, nonsense. Vitu kama hivyo vinaishia kumaliza pesa. Na wazazi wengine wanakaza watoto by the way, unasikia mtu ameambia mtoto wake, by the way, hiyo kazi usipochukua usijaribu kanyaga hapa, unakaa hapa bila kazi. Nenda uuze mbuzi uende.
Na ameitiwa kazi, eh?
Wazazi wengine ndio wanapush watoto wanaingia kwa shida kama hizi.
Anakwambia uende ukatafute market, eh?
Exactly.
Ai, ni ngumu.
So I'm urging you tafadhali, kama wewe ni kijana, kabla hujajihusisha na mradi wowote, make sure unafanya utafiti vizuri, uelewe sawa sawa.
Chunguza kwanza.
Na ukisikia mradi wowote ambao unahitaji pesa, kwanza shuku.
Manake wacha nikwambie hakuna kile kitu kizuri ambacho utaambiwa kwanza lazima ulipie eti hii na hii na hii ya kufacilitate hivi na hivi na hivi alafu ndio upate nafasi ya kazi.
Na sijui kwa nini wanaume huwa hawafanyi comparison ya vitu vingine na mapenzi.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Unajua non refundable kama una apply hapo ni sawa.
Unaona vile nakwambia?
Eh.
We should do exactly like we do katika mapenzi.
Kwamba
When you date a girl na that particular day umemdate, amekwambia
eh.
Sasa lunch ni aje?
Mm.
Shuku.
Ah, shuku nini?
Shuku haraka.
Ikiwa we ni mkono gumu ndio utashuku.
Ah, ngoja, sikiliza.
Sasa
Ati umemdate the first day, eh? The first?
Umeniona Boni.
Ngoja, the first day.
A day. Si ndio?
Mmeongea na mmesema next time tutaendelea.
Kuna shida gani? Eh.
Sasa lunch alafu fare.
Sasa kwani kuna shida gani? Si labda umeniita town unifanya nini?
Kwani ulikuwa unakuja Rura Show?
Nipige mayowe?
Ulikuwa unakuja training.
Hakuna.
Mimi ni seminar.
Lazima unipatie fare na uninunulie lunch ya nguvu.
Mimi ni seminar. Nikupe bahasha.
Lunch ya nguvu ile sijawahi kula kwa siku nyingi sana.
Na lunch. Eh?
Na usiponipa hapo ndio story inaisha, maanake nitajua huyu ni mwanamume gani wa kunipeleka kwa nyumba mgumu.
Umesikia? Wewe umesikia huo ni uchaguzi mdogo wa Homa Bay.
Simwezi.
Ati ni IEBC na train watu. Ati uje nikupatie fare bahasha. What for?
Si bahasha.
Kisikia vitu kama hivyo.
Nimesema kwani fare ni bahasha ya vipi?
Ah, wacha.
Ah, si unipatie tu 2,000 niende nazo.
So the way unashuku mwanamke ambaye mmekutana siku ya kwanza na anataka pesa na anataka lunch, ndivyo unafaa kushuku employer ambaye mmeongea mara ya kwanza na anataka pesa.
Hapo kwa mwanamke nimeweka X. Hapo kwa mwanamke nimeweka X. Kwa employer ni sawa.
Endelea kuweka X.
Eh.
8:38 in the morning. Asante kwa kushiriki katika mazungumzo. Fan page yetu sasa haiitwi ujumbe maalum kwa mtu maalum, inaitwa ujumbe maalum.
Ujumbe maalum.
Just that, eh? Nenda pale, weka kisa chako na nambari za simu za wahusika, bila shaka we will help you. Sawa sawa, eh?